Mradi mkubwa wa maji ambapo visima 7 vimechimbwa. Kisima kimoja kina urefu wa mita 400 mpaka 600 kwenda chini. Haipo, haijapata kutokea Afrika Mashariki yote.
Ilikuwa ni hafla fupi iliyoshuhudiwa na umati wa watu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na kibarua kikubwa cha kuidhinisha shughuli tatu za miradi ya maji. Kwanza, kuzindua mradi wa maji Kigamboni,
Mradi huu pamoja na kuhudumia wilaya ya Kigamboni pia umelenga kuboresha huduma ya maji katika maeneo ambayo nilishayasema. Ni matumaini yangu kwamba ukali wa migawo ya maji inakwenda kupungua katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kuchelewa kunyesha na hivyo chanzo chetu cha maji cha Mto Ruvu kupungukiwa sana.
Kisha kukabidhi mitambo ya kuchimba visima vya maji sambamba na kuidhinisha maeneo ya ujenzi wa mabwawa na tafiti.
Mitambo hii ni mali kubwa sana kwa taifa letu, na kama itatumika ipasavyo itakwenda kufanya kazi kubwa sana kwa taifa letu. Na hapa kuna swala la waziri kuomba ile taasisi wakala wa uchimbaji visima uende kufufuliwa. Sasa waziri, hili ni lako, nenda kajipange uwezavyo. Nalotaka mimi ni kuona mitambo hii inaendelea kufanya kazi, kazi inayoonekana Tanzania yote.
Na shughuli ya tatu ilikuwa ni kukabidhi eneo la ardhi kwa mkandarasi wa mradi wa bwawa la maji la Kidunda mkoani Morogoro.
Mvua zinaponyesha Tanzania, ni mamilioni ya lita za maji yanapotea baharini. Milioni za lita za maji zinapotea baharini. Tunalia na kuongezeka kwa kina cha bahari, lakini maji tunayaachia yanakwenda. Na yakisha kufika baharini yana matumizi yake kule, lakini hatuwezi kuyatumia huku juu mpaka tuwe na utaalamu maalum wa kutoa chumvi yote ndio tuweze kuyatumia. Sasa kabla hayakufika baharini, twendeni tukachimbe mabwawa, tuyakinge, tuyavune, tuweze kuyatumia.
Hali kadhalika, Rais Samia ameuagiza uongozi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira DAWASA kuhakikisha usambazaji wa maji katika wilaya ya Kigamboni unasambazwa kwa 100%.
Na nasema hii nikitambua kwamba Kigamboni pamoja na kwamba imetoa vyanzo vya maji vya kuaminika, vyanzo vyenye maji mengi, lakini yenyewe haijapata maji kwa 100%. Hilo nalitambua, na hii sasa ndiyo kazi ninayowaachia DAWASA na wizara.
Pia ameuagiza uongozi huo kuendelea kuelimisha umma juu ya utunzaji wa mazingira.
Kwa zile picha mlizonionyesha, zipelekeni TBC muwaoneshe Waruguru wanavyochoma moto kule kwenye milima ya Uluguru, na kwamba wanakata miti na mvua zinaacha kunyesha. Lakini waoneshe wanapwani walivyofanya sivyo kwenye mto Ruvu mpaka ukosefu huu wa maji tunaozungumza.
Nao baadhi ya viongozi wamefarijika na hatua hii na kudai kuwa itapunguza kero ya maji kwa wananchi.
Hatuna umasikini wa rasilimali za maji. Tulikuwa na moja ya changamoto juu ya vitendea kazi, juu ya kuhakikisha tunayatoa maji chini ya ardhi, Watanzania waishio vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, leo fedha ambazo ulizitupa bilioni 139 wizara yetu ya maji, tumejenga miradi 214 vijijini na imekamilika. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu.
Tunakuhakikishia kwamba chini ya mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha Dar es Salaam inaendelea kukua vizuri na miundombinu pamoja na huduma mbalimbali, lakini pia Kigamboni inakuwa.
Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafuatilia maji haya kufika jijini Dar es Salaam na hasa katika jimbo la Ilala katikati. Kuna maeneo wameshaanza kupokea maji haya ya Kigamboni. Asante sana. Maeneo ya Samora, maeneo ya Sokoine yanaanza kutiririka kuingia Kariakoo na kushuka katika maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa jitihada zako na wizara hii ya maji kutetea maji.
Kukamilika kwa mradi huu wa Kigamboni, serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 20, huku mradi wa uhifadhi wa maji ya mvua wa Kidunda ukitengewa bilioni 329 na ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima, ujenzi wa mabwawa pamoja na tafiti mbalimbali ni bilioni 35. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.